Mkurugenzi wa uchaguzi, nadhani sindano zimeanza kuingia. Sindano zimeanza kuingia. Kila tukwenda kwenye vikao vya tume, mnaitwa kwa ajili ya uandikishaji, vikao vinageuka vya kuisakama ACT Wazalendo. Tumeshiriki vikao vya tume. Tume inajitetea kwamba eti wao wanayo haki ya kuendelea kwa sababu sheria imesema wanayo haki. Sisi hoja yetu ACT Wazalendo, hawa ndio waliosimamia wengi wao uchafuzi wa mwaka 2020. Hatutaki waendelee kwa sababu watarudia yale yale, wajiuzuru. Na hiyo ni hoja ya mantiki, aliharibu apishe. Na kauli kwamba sisi uchaguzi uliharibiwa sio kauli ya ACT Wazalendo peke yake. Jaji Joseph Sinde Warioba kwenye kikao cha wadau kilichoitishwa na TCD mwaka 2022 nadhani, alisema kwa kweli huu uchaguzi uliharibiwa. Ndugu Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM, tulimwalika kwenye mkutano mkuu wa taifa wa ACT Wazalendo, akasema uchaguzi 2020 haukuwa sawa. Leo hii tunatungaje sheria? Wale wale walioharibu uchaguzi wa mwaka 2020 eti waendelee. ACT Wazalendo hatukubali abadan aslan. Yetu ya pili, hamkupatikana kwa utaratibu mpya. Heshima tu inawataka wajiuzulu. Kwa hiyo sindano zimeanza kuingia, hatutoacha. Na kama hawasikii maneno haya, tutaingia awamu ya pili ya nginja nginja kwa mikutano ya hadhara pamoja na maandamano kwa kushirikiana na vyama vingine makini vya upinzani. Tutapaza sauti kitaifa na kimataifa kusema kwamba wajumbe wa tume huru wajiuzulu. Jumuiya ya kimataifa isikie, wananchi watusikie, na serikali ya Rais Samia kama inayo nia ya dhati itatuthibitishia kama kweli nia ipo.